Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasulu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ammana bil ghufran warzuqna lil lisan. Allahumma ij'al Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa kashfa kurabina wa azana kafarata lisayatina wa ziyadata fi amalina wa amarna wa barakata fi arzaqina wa sata fi akhlaqina wa nawlama bi basairana. Allahumma istamikaridu Allahumma shfi bi mardana wa afi mubtalana warham bi mautana wa hayana tamina makalena jal hujjata la hujjata alaina wa shahidan lana la shahida alaina wanzur bi rahmatika alaina wa aqbil kama lana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupitiwa takriban miezi miwili tulikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukimtangaza Mtume na tukimsifu Mtume na tukimswalia Mtume na tukidhihirisha imani zetu kwa Mtume na tukidhihirisha mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mawalid yote ambayo tumesoma alhamdulillah yamekwenda vizuri, yamefaulu, yamepata hudhuri mzuri, yamekuwa mengi zaidi, yamependeza zaidi, yamefana zaidi na yamezidi zaidi, na bado maulidi yaendelea, hayajamalizika. Maulidi bado yaendelea kama tutakavyo kuwatanguliza na kuwatangaza baadhi ya mawalid ambayo ya wiki hii. Tuna maulidi ya mmoja katika wanafunzi wetu Abdallah Barehema ambao Maweni Madrasatu Taqwa nyuma Sarali pale, ana maulidi yake Jumatano hii baada ya salati al-Maghrib. Tuna maulidi ya Madrasatu Sabqi al-Islamia hapa hapa madrasa siku ya Alhamisi hii ambayo ni tarehe 8 baada ya salati al-Isha. Tuna maulidi siku ya Juma kwa mwanafunzi wetu Said Abdul Qadir pale kwa Jiwa baada ya salati al-Isha. Haya ndio baadhi ya maulidi ambayo yametukabili katika siku hizi, na mengine inshallah nitaelezea. Lakini alhasil, hadra za mtume zimekwenda vizuri na lazima ziende kwa vizuri kwa sababu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zitazidi kuendelea na zitazidi kuzidi, na ile mahaba yatatuzidi ya kumpenda mtume na kumfuata mtume. Na ada yetu darasa hili huifungua katika juma kwanza ya mfungo 8, na leo ndio tuifungua, na bado tuko katika kutafsiri suratu Yasin. Tuko katika kutafsiri suratu Yasin aya ya 55. Na baada ya hadithi tutakuwa na kisomo maalumu cha kumsomea kwa hiswa nyingi. Mwanzo ni mtoto ama ni kijana Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi, ni ukhti yao ndugu zetu wapenzi wetu kina Omar na Mahzan, ambaye pia ni jirani yetu ya msikiti huu na madrasa, na ni mke wa almarhum Sheikh Abubakar Ali Balmi ambaye ndio mjani wake, amekufa katika hii wiki iliyokwisha Jumamosi. Kwa hivyo na leo ni hiswa tumfanyie kisomo na khitma kwa hiswa zote ambazo za ujirani za kuwa ni mke wa Sheikh Abubakar Balmi, ndugu zake kina Omar, na ni mtoto wa Sheikh Muhammad bin Ali ambaye Sheikh Muhammad bin Ali ndio nguzo katika darasa, na kina Sheikh Omar na Masa ndio maratibu wetu, na Sheikh Abubakar tunajua umri wake wote aliotumikia darasa hili, ambaye ni mwanamke mwema, ni katika wema. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wema, na katika ile mitihani ambayo Mwenyezi Mungu aliompa iwe ndio daraja katika pepo inshallah, akutane na waja wema na wazee wake na wote waliotangulia. Baada ya hadithi tutamfanyia kisomo ani chake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un wa lahum ma yad'un.
Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna ashabal janna, hakika watu wa peponi, marafiki wa pepo, wenye pepo, alyauma, leo, yani siku hiyo ya kiyama peponi. Alyauma ikiwa kwa alif na lam, maana ile siku ya kiyama yenyewe. Fi shughulin, wako katika mashughuli. Sasa tu peponi, peponi watu pumzika, mbona hawa wako katika shughuli? Na shughuli twajua ni taabu. La, shughuli za pepo ni shughuli za raha. Shughuli za pepo sio shughuli za duniani. Wajua kuna shughuli nyingine ni shughuli lakini ni za raha, kama kuteza mpira ni taabu, tukimbia, lakini ndio raha. Na michezo mingineo, simu, kuchezea simu ni shughuli lakini ni raha. Kwa hivyo wao wako katika shughuli na shughuli. Kuna na kiraa cha Ibn Kathir na asema fi shughlin bisukuni alghain. Sisi tunasoma fi shughlin kwa jamu, lakini wengine sema fi shughlin, yani ile ghaini uitia sakna. Na Kiarabu ukibadilisha tafsiri harakati ubadilisha na maana. Sasa kusema shughuli ni nyingi, shughuli ni moja, kama asadun na usud. Asadun ni simba mmoja, usud ni simba wengi. Kilima kile kile, lakini ukibadilisha harakati ubadilisha na maana. Kwa kusema fi shughuli ni shughuli moja, na kusema fi shughulin ni jami taksir, maana shughuli nyingi. Tutazieleza ni shughuli gani hizo. Fakihun, wenye kuneemeka, wenye kuona raha kabisa, wenye kupumbaa. Inna sahaba jannati yawma fi shughulin, na hii ndio katika ajabu. Fakihuna ni khabari ya inna, fi shughulin ni jumlatul jar majrur khabaru inna awal, fakihuna ni khabaru thani ya inna maki. Inna hapo imetajwa habari mbili zake hapo, maki zote ni habaru za inna. Shughulin na fakihun, hum wao, wa azwajuhum na wake zao, fi dhilalin, wako katika zivuli. Dhilalin ni zivuli, na kuna qiraa pia cha Hamza na Kisa dhulalin, pia jamaa dhilla, dhulalin, dhillatun dhulalin, zivuli zingi. Alal araiki, juu la zitanda zizuri, tuseme kama zitanda zilopambwa, Waswahili zitanda za pilipili zizuri. Muttakiuna ni wenye kutegemea, yani wao na wake zao katika zivuli juu la zitanda wategemea, yani wategemea kabisa. Lahum ni yao, fiha katika hiyo pepo, fakihatun matunda, yani imekuja kwa nakira bimaana takthir, maana matunda mingi. Walahum na ni ya wao, mayadaun wanaoyataka ama wanaoyatamani, yani lolote wanalolitaka na wanalolitamani basi katika pepo wanalo. Salamu qawlan, yani amani, yani Mwenyezi Mungu atawapa amani, Mwenyezi Mungu atawasalimia, watakuwa na amani. Salamun yani amani, qawlan neno, kwa nini salamun qawlun ika qawlan, maana ni masdaru li fi'li mahdhuf, taqdiru yaqulu lahum qawla. Hii ni masdar imeondoshwa fi'li na fa'il. Salamun min Allah yaqulu lahum, atawaambia wao salamun, amani. Qawlan yani ni neno litakuwa kwa Mwenyezi Mungu, min rabbir rahim, kutokana na mlezi ambaye mwenye kusikitikia sana. Wamtazu lyoma, epukeni leo, ayuhal mujrimun, enyi mulofanya makosa. Hizi ndo aya zetu za leo. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu atuambia inna ashabal janna, hakika watu wa peponi, alyauma, leo, fi shughulin, Wako katika mashughuli, wako katika raha, yani shughuli, hawashughuliki na watu wa motoni wangala starehe zao. Shughuli wengine anakuambia Ibn Abbas fi iftidadhi al-abkar, yani wako katika shughuli, wako katika kustarehe na wake zao, wako katika kuwabikiri wale wake, yani iftidad, yani bwana harusi akioa mwanamwali ile siku ya kwanza humwingilia akambikiri, yani akamuondoa ule uwanawali. Kwa hivyo wao katika kuondosha uwanawali, lakini una uwanawali unaondoshewa hauondoki. Kila wakicheza mechi bado hajafunga, yani kila siku, yani ule wanawali haumaliziki. Ambao hawa wetu ile siku ya kwanza tushakumaliza uwanawali huwa ni wanasima sasa, makishamalizika. Lakini wao bado ni wanawali, siku zote wanawali, kila ukienda ni wanawali, unakula wali tu, hakuna sima. Lakini wao siku ya kwanza, siku ya pili, kwanza sima kuendelea tu, nikapaka sembe nika tena mpaka mengineo tena, makele sima kama moto ikapoa paka kangumu tena. Fi shughuli, wako katika shughuli za kuwabikiri wale wanawali. Na wengine wakibi jarasema fi shughuli, wako katika samai. Wajua peponi kuna samai, hii ni samai duniani, peponi iko. Famal ladhina amanu wa amilu salihat fahum fi rawdatin yuhbaruna, wale ambao kwamba walioamini na kafanya mema wao katika fi rawda, katika pepo, yuhbaruna. Hiki kilima cha yuhbaruna, yunaamuna na ngombe samao fil janna, yani peponi kuna samai, watu watakuja samai. Baada ya tueti firqa, wako firqa pale peponi special firqa tatusumbua shata stara nini wao, itabidi tuwalipe tena bure huko. Firqa yenyewe peponi zile kasba itakuwa ni ile miti, ile miti. Hata zamani kasba zilikuwa ni webuyu. Kuna miti fulani kama minyua, ukienda kule Misri utaona unapiga kasba kwa miti ile. Siku hizi ni plastic, lakini ile miti ya peponi ndio itakuwa ni kasba. Wenye kuimba nani? Ni mahurul ain. Hurul ain ndio atakuimbia samai. Ndio Imam Abu Hanifa akasema inna minar rijali yadkhuluna jannata bidufufim wa mazamirim. Angalia katika Musnad Abi Hanifa, kuna watu wataingia peponi kwa madufu yao na matwari yao na kasba zao, mazumari yao. Kuna watu wataingia peponi, na watu wa kasba na mazumari kina nani? Ndio kina sisi watu wa bid'a ndio taingia nazo hizo. Imam Abu Hanifa katika Musnad Imam Abu Hanifa. Sasa fi shughuli, wengine sema ni katika samai, as-samaa hiyo hiyo, fama alladhina amanu wa fa fi rawdati yubaruna. Angalia katika tafasiri iko katika sura Rum, angalia katika tafsiri Qurtubi, angalia katika tafsiri ya Tabari, angalia katika tafsiri ya Ibn Kathiri, utasikia katika kauli ziko pale asamau fil janna, peponi kutakuwa na samai. Peponi kuna nini? Kuna samai ya kupumbaza, ya kutumbuiza. Sio kama watu watateza shara ama watezi, utaona huko. Basi wengine sema shughuli, yani hawajishughulishi na watu wa motoni, maana hata hawataji kama watu wa motoni, wenyewe wako katika starehe tu. Na Al-Hasan akwambia shughulu bima fil jannati minan naima ma fiha an-nar, yani wako katika shughuli za pepo, starehe, kila starehe, eh? Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, adatu liibadi as-salihin, nimeandalia waja wangu wema, fiha, katika pepo, ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, yani nimeandalia ambao kwamba kitu sikio halijasikia, macho halijaona, wala haijawaza. Yani starehe za pepo hakuna aloziona wala alozisikia ila Bwana Muhammad.
Allahumma salli.
Na mtu atakapokusifia pepo hawezi kukusifia pepo akasifike ile sifa ya pepo, na zote zinazosifia ni mfano. Tuna mathalul janna, mfano, lakini sio hakika. Utaona kule mathalu pepo ambayo mathalu mfano. Maana starehe za peponi hakuna zijuae ila yule atakaye kuingia peponi. Starehe zote za peponi ziko. Ikiwa mwanawake basi utakuwa na mahuraini, mwenye kuwa na mahuraini wachache basi 73. Yaani leo utakuwa na wake mahuraini 73. Hao wake zako tu leo mmoja na wawili kupeleka mbio, wako utakuwa na 73. Na mke wako atakuweko, mke wako atakuweko, mke mmoja wawili. Lakini Mwenyezi Mungu atamjalia mke wako atakuwa mzuri zaidi na mtamu zaidi kushinda wale.
Mahuraini. Mahuraini mashallah, Mungu amewasifu hurain. Unajua maana hurain? Hurain make macho yao makubwa meusi, wakawaiba atraba wakasadihaka, yani ni wanawali, zifua zao zimesimama miaka. Ajabu ya mahuraini, hawakuzaliwa wala hawakui, pale pale ni misisi basi. Ha, misisi wetu baada ya miaka fulani shakuwa zizeri zibogoni, lakini misisi wa peponi pale pale. Na wewe pia miaka yako 33 huzidi upungui. Watu wote wewe na babako na babake babu yako na babu nyote miaka 30. Yaani age moja tu, miaka haizidi, mtaketi maisha peponi na miaka niyo hiyo. Lakini hapa duniani kila siku wa mzee tu. Wewe tumekuona nywele nyeusi, baada ya miaka miwili mitatu ushakuwa nywele nyeupe. Wenda tu, muda tembea, muda huwezi tena kutembea, muda ni hivi, muda ni hivi. Lakini peponi miaka 33. Basi wengine sema fi shughuli, Ibn Kisa anasema katika kutembeleana. Wengine sema katika uandazi, katika ugeni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inasaba aljanna, hakika tu peponi alioma leo fi shughuli, ka shughuli. Mungu akutaja shughuli gani? Penda shughuli utakazo wewe. Hizo unazokisia wakuzungumza katika kula, katika kulala, katika kutembea. Tena si peke yao, hum wao azwajuhum, na wake zao, fi dhilalin, yani wako katika kiwingu, katika pepo, la rauna fiha shamsan wala zamarira. Peponi hakuna jua wala hakuna baridi kali. Shamsan ni jua, zamarira baridi kali. Peponi hakuna jua, Sheikh. Mwanzo jua litakuwekwa wapi? Jua na mwezi zote zitatatiwa, idha shamsu kuwirat, zitatiwa motoni. Na kila alioabudu jua ataambia ange motoni na jua, yani jua litatiwa motoni na mwezi. Kwa hivyo peponi, ajabu ya peponi, hakuna usiku, hakuna mtana. Wajua usiku na mtana usababishwa na jua na mwezi. Sasa hakuna jua na mwezi, kwa hivyo usiku ni mtana na mtana ni mtana. Wala hakuna mataa, msione kuna giza, Yaani peponi kuna mwangaza, sasa utakulipa bili ya taa pale taa hakuna, hakuna switch, hakuna nini. Mkwangara tu, mtana kwa ngara na usiku kwa ngara, ndio peponi, hakuna taa. Wale peponi watu hawaingii haja, hakuna zoo shekhe, hakuna kwenda haja kwenda chooni, huko joi uendi haja kubwa, hakuna. Wala mtakhituna, wala kuna kutoa makororo, hakuna za duniani tu, hakuna makororo. Jasho lako lenyewe ni miski, jasho lako lanukia kama miski. Kuna raha zaidi hiyo? Na ukishiba ukitakula basi ona kama mve kidogo tu mzuri, utasikia njaa utakula. Yaani utakula vile utakavyo. Na zakula zote hazina, kama ni nyama haina mifupa, kama ni matunda hayana maganda, hakuna ukali, hakuna ubichi na mengineyo. Hum azwaj fi dhilal araiki yanzuru mutakina, wenye kutegemea. Lahum ni yao, fiha katika pepo, fakiatun matunda, wala hum na wao madauna wanaotamani. Peponi kuna matunda. Katika ajabu ya Qurani kuna fawaki na fakiha, kuna tunda moja maana mingi na kuna fawaki. Lakini katika Qurani kila sura ambayo kama ni jame basi imetaja matunda ya jame, na kila sura ambayo kama ni mufrad imetaja tunda mufrad. Angalia wal mursalat ni jame, basi wa fawakiha. Waswafati ni jame, imesema wa fawakiha. Lakini angalia Yasin fakiha, angalia Waqia fakiha. Yani katika sura jina la mufrad imetajwa mufrad, sura kwa jami imetajwa kwa jami fawakiha. Wala fiha fakihatun ma takhayyarun, yani pe matunda mnayotaka. Wala mitairin mimma yashtahun, yani ile tunda unalotaka, takhayyaruna unataka. Watu watatumuza matunda kisha takula nyama. Lahmi twairi maana ni nyama ya ndege, na lahmi twairi, lahma twaria pia, lahma twaria hata samaki pia tumika kwa lahmi twairi pia. Peponi kutakuwa na ndege, wengine watakuwa kubwa kama mfano wa ngamia. Wengine ni wakubwa ndege, shekhi, ndege kama ngamia, hautamaliza saa ngapi wewe? Lahum fiha fakihatu, matunda, wala hum yad'una, wanataka salamu. Yani Mwenyezi Mungu atapiga salamu. Watu wa peponi watakuja kuona nuru, wataangalia juu, wakiangalia juu muda wana Mwenyezi Mungu, wamuona Mwenyezi Mungu. Watu wa peponi watamuona Mwenyezi Mungu. Wakisha kumuona Mwenyezi Mungu, hapo Mwenyezi Mungu atawapigia salamu. Maana ataona wakastarehe, wataanza kumwangalia Mwenyezi Mungu. Alal araiki yandhurun ujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Yani utamuona Mwenyezi Mungu, utamuona Mwenyezi Mungu vile ambavyo kwamba utakapomuona Mwenyezi Mungu.
Tena Mwenyezi Mungu atapiga salamu, ni salamu qala ni ya Mungu, yani salamu alaykum aljanna, enyi peponi, min rabbi rahim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyokuwa rahim. Watu watamwangalia Mwenyezi Mungu kila wiki, kutakuwa kuna siku ya kumuona Mwenyezi Mungu, siku ya Juma ndio kumuona Mungu, na kila wiki mtakuwa mkienda sokoni mkiangalia sura mzuri. Na ili kilima salamu qala min rabbi rahim, tukieleze faida yake. Hichi kilima ndio moyo wa Yasini. Yasini qalbul Quran, Yasini ndio moyo wa Qur'an. Wa qalbu Yasin salamu qala min rabbihim, ndio moyo. Yani ile Yasin yenyewe ni moyo wa Qur'an, na ile salamu qala ndio moyo, na ile salamu qala ndio dua. Maana wengine kwambia nyinyi mbona salamu qala min rabbihim, salamu qala ni dua shekhe. Kana idha daa thalatha, utaomba dua mara tatu. Na ile salamu qala vilma vyake ni vitano na harufu zake ni 16 na hesabu yake abjad ni 818, ndio hesabu yake kiabjad. Abjad iko katika juzu kabla alhamdu. Na ile salamu qala ina siri katika haja. Ukiwa na haja yote soma Yasin, ukifika salamu qala min Ibrahim soma mara 1480, 1480. Ukiwa na haja yote utaipata salamu qala min Ibrahim, salamu.